Malalamiko juu ya maadili ya viongozi yamekuwa mengi sana. Yako mengine ni tunasema hayana ukweli, yako mengine yana ukweli, lakini nyinyi humu ndani ndio wenye kazi ya kusema lipi la kweli, lipi la uongo. Na lipi la ukweli ni fair judgment tu. Na fair judgment manake kama Ridhiwani unaambiwa kwamba wewe ndio unamiliki hiki na nyinyi mnaona kabisa kwenye fomu yake Ridhiwani haja declare hilo jambo, mwiteni. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba oh, sio ya yake. Kuna wengine hapo jaji ukinyosha mkono tu, ah, mimi mteule wa rais. Hakuna mteule wa rais mzee juu ya chombo hichi. Chombo hichi wote tuko chini yako. Wewe tuite hapa, bwana mheshimiwa waziri wangu, hali yako asubuhi salama. Bwana mheshimiwa waziri, sasa bwana nina jambo nataka nifahamishe tu. Ukiniona aibu unaniita ofisini kwako. Lakini lazima uniite. Kwa sababu tukianza kuoneana aibu, ndugu zangu, ndio leo hii mnaona nyinyi wenyewe maandamano kwa mfano yaliyotokea juzi hapa. Malalamiko yalikuwa makubwa ni juu ya maadili ya viongozi. Au hamjasikia? Maana labda mzee mwenzetu labda mnaishi ndani ya nyumba tu, au ya juu ya mtaani. Wanalalamikiwa, tunalalamikiwa viongozi. Kuna mtu mmoja kule anaitwa Ali Edha, ana petrol station zake za Lake Oil. Zimechomwa zile kwa sababu zinasema za Ridhiwani. Zimechomwa zaidi ya 92 kanambia. Sasa imagine mtu zinachomwa nani zake kwa sababu tu watu wanahisi fulani ndio anamiliki hizi. Sasa nyinyi tuiteni. Anzeni na mimi waziri wenu. Niiteni hapa, niulizeni, hey, bwana Ridhiwani, hebu tuite. Lakini wakati huo mnapoita, kwa sababu unajua hakuna mwizi anayekubali kwamba mimi ni mwizi, si ndio? Tafuteni ushahidi. Njooni hapa, baada ya kuniita hapa, iteni press conference hapo, semeni tumemwita Waziri Ridhiwani Kikwete, tumemuoji na tumejiridhisha kwamba katika hili hahusiki au katika hili anahusika. Waambieni sasa walio na ushahidi wa ziada waulete.